Nchi kavu. Yeye ana umbo wala uzuri, na tumwonapo ana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni yetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ule mstari wa 6 anasema sisi ni kama kondoo tumepotea, na kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Ushindi, ushindi. Hiyo ndo kazi ya Yesu. Unaona, anachokisema ni kwamba maisha ambayo yalikuwepo yalikuwa ni maisha ya hatari. Na unavyoona sasa hivi unaweza unaenda kwa Mungu, unatubu, unasema Mungu, naomba unihurumie, unifanye nini? Bila Yesu, kwa mipango ya shetani anavyomtafuta mwanadamu, isingekuwepo hiyo fursa. Na ndio maana ili shetani hawezi kutawala kwenye dunia, lazima kanisa tuwe tumenyakuliwa, tumeondoka, bakia waovu wanaofanana naye. Sasa watakaobakia sasa ndio watamjua shetani alivyo. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Kwa hiyo anaposema kwa kupigwa kwake tumepona, udhaifu usipoukataa, hiyo ni hatua, utakuwepo juu yako. Magonjwa usipoyakataa yatakuwepo juu yako. Ndivyo ilivyo. Alichukua laana zetu. Laana zipo usipokuwa na utaratibu wa kufanya. Sema na shinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Ndiyo maana Yesu alituonyesha njia ili tuweze kujitoa kwenye tanzi. Ni kwamba jamani, unamwambia mtu huo mlango umefunguliwa tayari. Amen. Unaweza ukatoka au ukazidi kubakia humo humo, lakini tayari mlango umeshafunguliwa. Hata kama anaona kufuli, ila ilishafunguliwa. Sema na shinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Kwa hiyo kama mlango umefunguliwa, lazima uwe na hatua ya kutoka wewe mwenyewe ili uende ufungue mlango uingie, utoke nje. Ila watu wamebakia mlango umefunguliwa, mlango umefunguliwa, utabakia pale pale kwa sababu hutaki kuchukua hatua. Sema sio mimi. Leo nakataa utumwa katika jina la Yesu, na hatima yangu iliyomilikiwa kutokana na maagano ya familia, ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu, na idai katika jina la Yesu. Ushindi. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya pili mstari wa 12 na 16. Kitabu cha Mambo ya Nyakati. Kitabu cha Mambo ya Nyakati, kama umefika, wa pili kwanza mstari wa sura ya pili, alafu kwanza mstari wa 12 hadi 16. Kama umefika sema amina nashinda.
Amina nashinda.
Soma.
Nyakati wa Pili sura ya pili mstari wa 12 hadi wa 16. Neno la Mungu linasema,
Ndio.
Hiramu akasema tena, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli aliyezifanya mbingu na nchi, ambaye amempa mfalme Daudi mwana wa hekima, mwenye busara na akili, ili amjengee Bwana nyumba na nyumba kwa mfalme wake.
Unasoma ipi?
Nyakati wa Pili sura ya pili
Nyakati wa Pili sura ya pili mstari
wa 12.
Hakuna mbili. Nenda wa kwanza. Nyakati wa kwanza. Au mimi ndo nachanganya mstari?
Ni 12:2. Ushindi. Ehe, Nyakati wa Pili, rudi huko huko, nipiga vice versa. 12 hadi lakini sisi Bwana ndiye Mungu wetu, wala sisi hatukuacha tena. Tunao makuhani wanaomtumikia Bwana, Haruni na Lawi kwa kazi yao, nao mtolea Bwana kila asubuhi na kila jioni sadaka ya kuteketezwa na fukizo la manukato. Mikate ya onyesho pia huiweka kwa utaratibu wake juu meza takatifu na kinara cha dhahabu chenye taa zake kuwaka kila jioni, kwa maana sisi twayalinda malinzi ya Bwana Mungu wetu, bali nyinyi mmemwacha. Ushindi, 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 ushindi. Hapo nilikuwa ninasoma Nyakati ya Pili 12, nimeanzia mstari wa 10. Amen, amen. Sema nashinda, sema nashinda, sema nashinda, sema nashinda. Basi soma Ezekieli 18:20. Ezekieli 18:20.
Ezekieli sura 18 mstari wa 20.
Ndiyo.
Nasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Amen.
Amen. Ushindi. Unaona sasa, unapochukua hatua za kwenda kutoka kwenye maagano, lazima uwe na sheria ya mbinguni ambayo anasema roho itendayo dhambi ndio itakayofanyaje? Ndio ambayo inabidi ife. Sasa kwa nini mimi naendelea kubeba maovu haya? Ni kwa sababu hujachukua hatua za kutoka. Na Yesu alisema imekwisha. Ila kuna sheria yake. Lazima uende mbele za Mungu na umuonyeshe, na shetani ajue kwamba hapa huyu amesimama kwenye kipengele hiki kweli. Kwa sababu anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayofanyaje? Ndiyo itakayokufa. Mwana asibebe uovu wa baba na baba asibebe uovu wa mtoto wake. Ushindi. Lakini kinachosumbua, hatima yako imemilikiwa kwa sababu ya uovu wa wazazi. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Mpaka wewe mwenyewe unajiuliza, unaangalia unasema, ah, hili hata kwa baba alikuwepo na babu alikuwepo, ila mimi nalitafuta. Si kwamba alipo, kwa sababu kuna maisha ambayo unatafuta katika familia, unayaona hayapo, unasema mimi ndo nayabadilisha. Si kwamba hayapo, ila maagano, hatima ilimilikiwa. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Hebu soma hiyo nani, Ezekieli 16 anzia mstari wa pili.
Ezekieli 16 mstari wa pili inasema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu awaambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani, Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti.
Ndiyo.
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako akikukatwa, Wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikwambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikwambia.
Amen. Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Unaona, baada ya watu kuwa wanalalamika, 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 Mungu anawaambia, waambie hao watu, waambie Yerusalemu, hekalu langu ambao ni mwili wako. Anaambia hao wanaolalamika, waambie asili yao ya kuzaliwa, kinachowasumbua kinatokana na asili yao. Sema nashinda. Unalalamika, lakini Mungu anasema asili yako ya kuzaliwa. Anasema asili yako ya kuzaliwa kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa ndo baba yako na mama yako alikuwa ni Mwiti. Sema nashinda. Mwamori na Mwiti ni mataifa saba ambayo Mungu aliwafukuza yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa ajili ya uovu. Sasa anasema wewe hupo unalalamika, lakini ukumbuke kinachokusumbua ni asili yako. Wewe ni Mwamori. Sema nashinda. Na haitoshi, anasema na mama yako alikuwa ni Mwiti. Niliwahi kufundisha kwamba kwenye ndoa unapoona watu wanakuja kuoana, kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho vikubaliane. Sema nashinda. Lazima vikubaliane tu, hata usipoviona kwenye mwili, ila kwenye ulimwengu wa roho lazima vikubaliane. Maana kama ni kifungo, wewe una kifungo rohoni na atakaye kuja kukuchukua na kifungo rohoni. Sema nashinda. Ndio maana hapo tunasemaga waliookoka waoane. Wanasema wanatulazimisha walokole wenyewe kwanza, wao kila siku ni kupiga gitaa, sawa? Sema na shida. Ushindi? Kwa nini? Kwa sababu kama umeokoka kuna vitu ambavyo unasema kwa Mungu, unasema hii nakataa. Na yule mwenzako na yeye anasimama.